Kama wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha tumepata ratiba kamili ya maandamano ya ndugu zetu wa Chadema siku ya tarehe 27 katika mkoa wetu, lakini pia tuna uhuru wa kusema na kuifikishia serikali yetu ujumbe kwamba pamoja na kuwa wamepewa fursa ya kufanya maandamano yao, lakini yale maandamano yatakuwa na athari sisi kwa wafanyabiashara. Maandamano mara nyingi sana yanakuwa na uporaji, kuna vibaka huko ndani, lakini pia kwa ratiba ile tunaona barabara mingi mingi sana zimefungwa, ambayo pia si afya kwa biashara zetu sisi. Unapofunga biashara barabara kubwa zaidi ya 6 au 7 kwa maandamano, ina maana unawanyima fursa ya wafanyabiashara kufanya biashara kwa siku hiyo. Hiyo ni pigo kubwa sana. Tunakumbuka hapa nyuma Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitengeneza ile picha ya Royal Tour, imefungua utalii kwa asilimia 99.9 katika mkoa wetu wa Arusha. Sasa tunaporuhusu tena maandamano kama haya na kufungwa kwa barabara nyingi hivi, tunakwenda kudidimiza, tunaenda kufifisha yale maono ya Mheshimiwa Rais. Na pia tunaweza tukawajengea hofu watalii wanaokuja hapa. Manake nchi ambazo zina maandamano kama jirani zetu Kenya, umeona utalii umekufa kwa sababu ya maandamano ya kisiasa. Sisi tunawashauri vyama vya siasa, haswa chama cha upinzani ambacho wanasema ni ngome kuu ya upinzani Tanzania, Chadema, watumie sana meza ya mazungumzo, watumie sana meza ya maridhiano, watafute sana vikao vya ndani. Haya maandamano hayana afya. Tulishatoka huko, sasa hivi tunakwenda kwenye zama zingine. Tunaangalia sasa kama sisi wafanyabiashara mathalan, hatuwezi sisi kutoka kwenda kuandamana. Na nawaasa wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha, haswa vijana wenzangu, sisi bado tuna jukumu, tuna familia za kulea, tuna watoto wanatutegemea, tunahitaji kufanya biashara tukawasomeshe. Hawa watu wanakuja kutuambia eti maisha magumu. Maisha magumu wenzetu walipambana. China tunaona mfano, watu walitoka wakafanya kazi. Tufanye kazi, tufanye biashara. Tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa kujali wafanyabiashara. Hatuwezi kutoka sisi. Tunaona sasa hivi nyuma nyuma hapa tulikuwa tunapigwa faini ya TRA shilingi milioni 4.5. Mama yetu ametupenda, Mama Samia, imepunguzwa mpaka imekuwa milioni na nusu. Tulikuwa tunaona usumbufu tunaopata kwa TRA, kulikuwa kuna kitu inaitwa festive. Walikuwa wanakamata mizigo, Mheshimiwa Rais amefuta ile. Tulikuwa tunaona mfanyabiashara akiuza mauzo ya shilingi milioni 100 anapelekwa kwenye VAT. Mama yetu ameweka huruma kwa wafanyabiashara. Sasa hivi tunajimwaga mwaga, tunakwenda mpaka milioni 200. Tumeona majuzi tu hapa, tulikuwa leo tunalumbana wafanyabiashara maduka na machinga, wa machinga na sisi. Mama ameona huruma, mfanyabiashara machinga alikuwa anakaa juani, mvua yake, baridi yake, gari yake, alikuwa anaziba biashara, waendao kwa miguu walikuwa wanapata shida, magari yalikuwa yanapata shida, wateja kuja kwenye maduka yetu walikuwa wanapata shida. Mama amewajengea mavibanda tena vya hadhi ya juu. Leo wa machinga wanajimwaga mwaga, wanacheza yena yena kwenye vibanda vyao, hakuna jua, hakuna mvua. Maandamano haya yatakuwa na athari kubwa sana, kwa sababu ndugu zetu hawa watalii wanakuja, hawatakagi mambo ya msongamano msongamano. Mtalii pale kwake hata kelele kidogo hivi tu amesharipoti polisi na polisi imekuja. Sasa wakishakuja hapa kaona ya maandamano, tunakwenda kuififisha nchi yetu kwenye mambo ya kiuchumi. Na ukiangalia Arusha kwa asilimia kubwa tunategemea utalii. Tunaomba serikali iangalie kwa macho manne swala haya ya maandamano kwa mkoa wetu. Tusikubali kirahisi vile. Tunakwenda kufifisha yale yote maono ya Mheshimiwa Rais kwenye Royal Tour na kwenye mkoa wetu wa Arusha. Utalii ndo nguzo. Sisi tunawaasa tena, narudia tena, ndugu zangu wafanyabiashara, mama na upendo na wafanyabiashara, Dr. Samia Suluhu Hassan anatupenda. Ameingia tu bungeni akasema TRA msikokotoe kodi ya dhulma, TRA kakaeni na wafanyabiashara. Sasa hivi tunapata fursa, tunakwenda TRA tunakunywa mpaka kahawa, tuna urafiki nao, biashara zimefunguka, utalii umefunguka. Tusijihusishe wala tusikuwe na fikra wala tusipelekwe pelekwe tukaingia kwenye maandamano haya. Tuwaase ndugu zetu, watoto wetu, vijana wetu wasithubutu kwenda kwenye haya maandamano. Hayana afya kwa mfanyabiashara, hayana afya kwenye uchumi wa mkoa wetu wa Arusha.
Naitwa Latifa Laswai. Kutokana na maandamano ya Chadema tumesikia na kuona kwenye vyombo vya habari, tukiwa si wafanyabiashara wa soko la Kilombero, kwa kweli kama wataandamana kupitia hizi barabara zetu, ina maana siku hiyo sisi hatutauza, hatutapata wateja na patakuwa hamna pa kupita, njia zote zimefungwa. Sasa sisi tukiwa wafanyabiashara wa soko la Kilombero, tunaomba serikali yetu ya Tanzania kuonyesha njia nyingine ambazo watapita kwa ajili ya maandamano yao, ili sisi tuweze kufanya biashara, kwa sababu tuna majukumu mengi ya kifamilia, tuna mikopo, tunadaiwa taasisi mbalimbali za kifedha. Hasa nikiwa kama mfanyabiashara wa Kilombero, tunaomba wange Tafuta njia mbadala ili waweze kufanya maandamano yao, lakini sio kupitia njia ambazo zinaingia mjini. Na kama pia wana madai labda kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu, wangeenda kuonana na Mama Samia, kwa sababu Mama Samia wetu ni rais wetu msikivu, ni rais anayechapa kazi, ni mwanamke anayejiamini kwa kila kitu na kila jambo analitatua. Tungeomba waonane naye hata kwa kumwandikia tu hata ujumbe kwenye simu au kwa kumpigia hata simu live mwenyewe. Mama hana shida, lakini wasije wakatufungia njia. Wanavyofunga njia, na sasa hivi biashara ilivyo ngumu, na ukielekea tunaelekea mwezi wa Ramadhani, tutashindwa hata kupitisha bidhaa zetu tuingize sokoni hapa Kilombero, na pia tutashindwa kupata hata wateja, kwa sababu hizi biashara ndio tunategemea tulishe familia, ndio tunategemea tusomeshe familia. Wamama wengi ni wajane, wengi wana shida mbalimbali, yani mpaka wanashindwa wafanyeje katika haya maisha. Hapana, hamna mtu anaweza kututetea sisi wafanyabiashara wa soko la Kilombero kutokana na sisi. Tutasaidiwa tu na Mheshimiwa Rais. Akina mama ndio hivyo, tumesaidiwa mikopo ya halmashauri akatuwezesha, tunarudisha bila riba. Kwa hiyo sisi wao hawezi kututetea kabisa sisi wafanyabiashara wa soko la Kilombero, na hatuna changamoto ya kutetewa na hicho chama.
Nikiwa kama mfanyabiashara wakati Arusha mjini, kwa majina naitwa Honest Peter Lyamuya. Kiukweli nimewaita hapo kwa sababu nimepata tetesi kwamba tarehe 27 wenzetu au ndugu zetu wanachadema wanaenda kuandamana. Nimepata bahati ya kuhojiana na baadhi ya wanachadema, wamedai wanaandamana kwa sababu kadha wa kadha. Mimi nimeshindwa kuelewa kwamba nikiwa kama mfanyabiashara sijui ni kwa sababu gani wameamua kuandamana, kwa sababu nafikiri madirisha yote ndani ya serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia kiukweli yako wazi, na mama amedhihirisha vizuri, yako wazi kwamba kama kuna tatizo wamfesi na chochote kile anaenda kukitibu, na ndio maana ameruhusu demokrasia kama tunavyoiona, na ndio maana ameruhusu nikimaanisha kwamba ameruhusu maandamano, ameruhusu mikutano ya hadhara. Sasa wanahabari, nilichokuwa naomba tu mnifikishie kwao ni kwamba ikiwezekana wasitishe maandamano hayo, kwa sababu sisi wafanyabiashara haswa wa hapa Arusha mjini tunategemea wateja wetu kutoka sehemu mbalimbali za jiji hili, na jiji hili naamini kwamba ni jiji la kitalii. Sasa basi, watakapofanya maandamano yale, actually kweli maandamano ni ya amani, lakini wanapotoka wakazi wote wanaingia barabarani leo na kesho, kweli hatutaangaliwa kwa sura nzuri, sura ambayo itakayoonekana kwamba labda ni sio amani au ya vurugu. Lakini sasa ni wasihi sana wanachadema, ni ndugu zangu haswa, lakini waangalie njia nyingine ya kufanya tofauti na maandamano, kwa sababu tumeona maandamano waliyofanya Dar es Salaam, sioni kama wamefanya jambo lolote. Wamefanya Mwanza, sioni kitu kilichosaidia. Sana sana wanapotosha watu kuingia barabarani, wanaacha shughuli zao, wanaacha kila kitu cha kufanya, wanaenda kuingia barabarani asubuhi mpaka jioni. Wao wakitoka, baadhi ya viongozi wakitoka, wanaenda kula na kulala na familia zao. Lakini wale wenzangu na mimi, wafanyabiashara wenzangu ambao wamejitesa kuingia barabarani, naamini kabisa siku hiyo kama analipwa kwa siku hakuna alichokipata. Kwa hiyo ni wasihi pia na Watanzania wenzangu waangalie pia, kwa sababu wanapoingia barabarani pasipo kupata chochote, naamini kabisa kwamba wanaendelea kujiongezea umaskini, kwa maana kwamba unaingia barabarani wakati ule Dr. Samia Suluhu Hassan ameshafungua dirisha zote za malalamiko aina yoyote yapelekwe na yafanyiwe kazi, lakini kwenda kuingia barabarani naamini kabisa sio solution.